Bwana ndugu yangu bwana, leo kuna ujumbe nimeupata, na ujumbe kuna baadhi ya wachezaji ambao walishiriki nao katika hizi mbio za kugombania nafasi ya kwenda AFCON 2025. Sasa wachezaji wapo baadhi ambao walianza nao safari nyuma wakaishia kati, wapo ambao walianzia kati wakaishia mbele kidogo, na hapo ambao walianza mwanzo mpaka mwisho wa safari.
Maana hii ilikuwa ni safari ya kwenda AFCON na tukakusanya pointi kule.
AFCON. Kwa hiyo pointi kule
Wako ambao walihusika kwenye zile pointi za mwanzo, hata kama ilikuwa ni moja.
hata kama ni moja alihusika naye, alikuja akashiriki, akatoa jasho lake.
Walihusika.
Yupo mtu ambaye ameshiriki mechi zote, yupo ambaye mtu amecheza mechi moja, mwingine ameitwa tu amekaa tu benchi. Sasa hofu yao kubwa wanasema kwamba kuna mpunga uli mzigo wa mama yetu Samia milioni 700 ile.
Mzigo wa mama. Ndio.
Sasa hofu yao wanasema mzigo basi kama ukitoka boli jitembee.
Boli tembee, wakumbukwe,
Yani kwamba wewe iwe iende kwa wote.
iende kwa wote.
Na ndio jambo zuri.
Na kiukweli ukiangalia kiuhalisia wana hoja wasikilizwe.
Unajua kuna wakati unajua watu wanashindwa kuelewa nini maana ya timu. Sometimes mpaka mtu labda atoe jasho. Yale maombi tu, kuna mtu kazi yake anakaa kwenye benchi hivi. Yeye baada ya mkishinda na milioni 500, yeye anaiombea dua ya milioni 500 tu. Yaani yeye anacheza nje huko. Dua tu. Mpaka anakuta ngoma nitafanyaje? Nafanikiwa. Kwa hiyo wakati mwingine wataka waangalie. Mimi sioni haja ya kusema tu wagawe kwa kishindo kwamba hao wanacheza mechi asifanye hivyo. Wote walioshiriki kama wako 60, kama wako 100, 100, kama wako 50, wako 80, wote wanatakiwa wapige mahesabu kwanza benchi la ufundi walioshiriki.
Kile kidogo kilichopatikana wagawane wote.
Chopatikana 700 basi wapasuane, ndio riziki yao, kwa sababu pesa ambayo usiitegemea sio yako hiyo shekhe. Yani usipangie matumizi.
Kabisa.
Ati leo hii umetoka hapo nje umeokota milioni 1 hapo hapo tena anapiga shekhe. Sio yako, haijakuwa yako, umeokota tu
Na wakipata hiyo wasisahau, mimi nawakumbusha, wakipata hiyo wasisahau kutoa sadaka.
Ndio hivyo yani wao
Wao wakishapata, hata wachezaji ma players na benchi la ufundi, ukishapata kama ile pale usisahau kutoa sadaka.
Wao hiyo watajua wenyewe. Sisi cha msingi tu umeshauri jambo zuri na wao wachukua hifadhi, sababu sadaka ni kitu kikubwa sana.
Mimi si nimesema tu ushauri tu. Sana.
Ni jambo ambalo unajitengenezea tomorrow yako.
Yeah.
Nipiga kidogo Kiswahili English tomorrow yako.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake unatakiwa ile la msingi ni ile tu kwamba wajitahidi basi viongozi wetu vijana wanaomba, unapotoka umtee basi upasuliwe. Kama mtu atakipata shilingi 5,000 ndio riziki yake hiyo. Upasuliwe madi mioyo sikunje, ili AFCON 2025 twende kidogo at least tukavuke pale kwenye makundi tuingie hata 16 bora. Thank you so much jamani.
Na hilo usingizi ni la maana sababu tunapoelekea kwenye AFCON, you never know.
Yes, ndio la msingi hilo.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakucheza hizi mechi za mwishoni, walicheza za awali na watakuja kuitwa kwenye timu ya
Wa taifa.
Tena sahihi ipo.
taifa. Sasa wakienda na vinyongo namna gani?
Na hapo wengine wana bahati hajawahi kushiriki hata mechi hii.
Moja.
Uone bukaga hapa juu hapa. Na yupo AFCON.
Kuna mtoto ataamsha hapa.
Anaibuka na hata AFCON naye anakwenda.
Anaenda AFCON.
Sababu kama nitakurudi katika mpira juu Ahmed. Nitakurudi katika mpira. Kwa shangaa mimi na AFCON. Ni mwe. Basi jamani.
Bana ujumbe umefika.
Basi na tosha.
Wasafi Festival 2024.
Hajachema bado mpaka wacheme.